Nipungue.
Nena na kanisa Bwana, nena nasi, nena nasi Bwana. Ukinena na watu wako wanapona, wanapona. Ukinena nasi Bwana, tunafunguliwa njia. Nena nasi, nena nasi Bwana, nena nasi, nena nasi Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Praise the Lord. Nena nasi Bwana. Amen. Amen. Basi ninaomba tunaweza kuketi kwa jina la Yesu. Tuingie kwa neno. James chapter number 3. James 3. Chapter number 3 verse. Wacha tuanze verse 1, lakini kuna key verse ile nataka. Kuna verse 5, 6, 7 na 8. Lakini tuanze verse 1. Inasema hivi: ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Number 4, number 3. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Number 4. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakozimia kwenda nahodha. Hapo kunaongelelewa vitu kadhaa hapo. Vile farasi anawekwa, vile farasi anakuwa controlled, anafungwa kamba hapo kwa mdomo, na akienda mahali anaenda anakuwa controlled na hiyo kamba. Na vile nahodha akiwa kwa merikebu ama ni kama mashua ikiwa ndani ya maji, kuna venye inakuwa controlled na miti kidogo tu. Hiyo miti ndio ina control vile inaenda, na ni kitu kidogo ukilinganisha na ile merikebu. Kuna kitu hiyo ujumbe inaongelelea, lakini my main point is in verse 5. Angalia verse 5 inasema hivi: vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Namba 6 inasema, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo kwa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Praise the Lord. Number 8, turuke 7 twende 8, inasema hivi: but the tongue, ama soma na number 7, soma 7 pia. Maana kila aina ya wanyama, kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafungika, navyo vimekwisha kufungwa na wanadamu. Lakini bali ulimi hakuna awezaye Funga. Ni uovu usiotulia, umejaa nini? Sumu iletayo. Si kila mtu asome verse 8. 1, 2, 3. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Nani? Nini tunaambiwa umejaa sumu kuletayo mauti? Soma hapo tena. But the tongue can no man tame, it is unruly, an unruly evil, full of deadly poison. So hii inasema umejaa sumu iletayo mauti. Hello. Andika ujumbe unasema watch your tongue. That is the kichwa cha ujumbe, watch your tongue. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na ulimi. Sema kila mtu ako na ulimi. Hata mimi niko na ulimi. Sema hata wewe uko na ulimi. Praise the Lord. Ulimi ni mzuri sana, maana Mungu ndiye ameumba akauweka hapa akiwa na sababu. Na sababu. Amen. Lakini hii ulimi ni kakitu kadogo na ni kabaya sana. Kama kanatumika kwa njia ifai ni kabaya. Kakitumika kwa njia ya kusifu Mungu na kumpea Mungu tukufu ni kazuri sana. Kakitumika kwa njia ya kujirepresent wewe mbele ni kazuri. Amen. Na ndiye mwandishi wa kitabu hapa anatupea mifano ya wanyama wanafungwa. Wanyama wa baharini wanaweza fungwa, wanyama wa nyumbani wanaweza kufungwa na wanadamu, lakini ulimi haufungiki, hauwezi kuufunga, hauwezi kuweka kamba. Hello? Na ndiye tunaanza verse 5, inasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Ulimi ni kiungo kidogo, unajivuna majivuno makuu. Ulimi uko na kiburi sana. Siku nyingine nakwambia namna hiyo. Amen. Ulimi unasemanga nitakugonga, nitakugonga, nitakuwekelea. Ni nani anasema? Ulimi, si ndio unaongeanga? Hebu jaribu kufunga ulimi na ujaribu kusema nitakuwekelea. Usikie kama inatoka. Jaribu kukamata ulimi wewe, funga ulimi na ujaribu kuambia mtu nitakuwekelea. Jaribu kuambia mtu nitamwekelea. Funga ulimi sasa. Kamata ulimi wewe, jaribu hilo utakamata ulimi mwambie mtu nitakuwekelea. Jaribu kuongea kama umekamata ulimi. Isimove. Ai. Kwani hao wanafunzi wanakataa? Wanafunzi hawataki kusikia vile mwalimu. Huwezi sema nitakuwekelea kama umekamata ulimi. Inakataa. Jaribu tu useme kidogo tu. Sema ambia mtu nitakuwekelea, ambia John nitamwekelea. Ambia John nitamwekelea. Amen. Praise God. So ulimi ni mzuri kama unatumika vizuri. Sasa hii ulimi ndiye mwandishi anatuambia kwamba ulimi. Amen. Amesemaje namba 5? Amesema even so the tongue is a little member and boasts telling great things. Ni kitu kadogo katika sehemu za mwili na katika viungo za mwili. Mikono ni ya maana, miguu ni ya maana, masikio ni ya maana, macho ni ya maana, ulimi ni ya maana pia, na ni kakiungo kadogo lakini kanajivunanga sana. Si ni ukweli? Ndiye nikasema unaambianga mtu nitakuwekelea. Sasa ukianza kuwekelea mtu, ni ulimi inamwekeleanga ama ni mikono inamwekeleanga? Wakati unasema wewe usicheze na mimi, wewe unanijua? Unijui vizuri. Unijui vizuri. Takuwekelea, alafu unashtukia umemgonga na hii hapa kofi ya nyuma. Sha. Ni ulimi umegonga ama ni mkono umegonga? Ni nani amechochea mkono ugongane? Mkono huko na makosa. Mkono umechochewa. Praise God. Nitakugonga, ulimi umeongea. Lakini sasa inaitangwa kuchochea. Inaitangwa aje? Kuchochea. Incitement, very good. Ana incite mkono Mwekelee. Ana incite miguu na ana incite mikono. Ikafanya kitu akivaa. Kitu akifanya. Sasa ako na kiburi ile tumesoma asubuhi ya leo, majivuno. Anataka kuwekelea, anaambia mkono, si uwekelee. Wekelea, unangojea nini? Pa. Hello? Hiyo ni kama sio ulimi, unaweza sema nitakuwekelea. Ungesema nitakuwekelea. Hello? Can we cooperate? Mimi mwenzako, let us cooperate. Mwambie let your brain be here. Amen. Angalia mwenzako kama akili yake iko hapa vizuri. Praise God. Bwana asifiwe. So ulimi ni kadogo lakini kana majivuno, kanajivunanga sana. Kanasema nitaenda choo, lakini sio yeye anaenda. Ni nani anaendanga? Nataka kwenda haja, nataka kwenda choo, nataka kwenda kujisaidia. Ni nani anaendanga? Miguu ndiyo inaenda. Ulimi hata hakuna mahali ana participate kutembea. Ni miguu inaenda. So ni kiungo kadogo lakini kana majivuno mengi sana. Praise the Lord.
Amen.
Na ndio hapa huyu mhubiri anasema, huyu mwandishi wa hii kitabu. Amen. Yakobo anasema ya kwamba behold how great a matter a little fire kindled. Nasema angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, nao hujivuna majivuno makuu. Tazama hapa. Ukiwa kwa msitu mahali na uchukue kibiriti, for example, kibiriti. Kibiriti tunajua kina kamshale kadogo. Kamshale kadogo uwakishe sho na uko kwa msitu mahali na tuseme ni mwezi wa 8. Amen. Uwakishe namna hii na utupe kamshale hapo kwa msitu kwa nyasi. What happens? What happens? Msitu hata kama ni kutoka hapa na Cabanas na kuna nyasi kabisa imejaa nyasi na zimekaa kukauka kukauka. Itachomeka ama itachomeka? Kutoka hapa mpaka hata town yote itachomeka. Why? Sababu moto umeshawaka kwa ule msitu. Na umeanzia wapi? Umeanzia na kibiriti, mshale ya kibiriti, kale ka kitu ka nyeusi. Unaona kale ka kitu keusi, ka mshale ya kibiriti. Ako ka kitu, ako ndiye moto. Kale ka kitu keusi ka mshale ya kibiriti, ako ndiko moto. Unachoma msitu mzima. Sasa ulimi, huwezi linganisha ulimi na hiki mkono. Huwezi linganisha ulimi na hiki mguu. Hiki. Amen? Ni kitu kadogo kwamba lakini ni kanoma. Halo? Sema ni kanoma. Kanafanyanga hivyo. Sasa venye kibiriti inachoma msitu mzima, kaulimi kanachomanga hivyo. Kakiachiliwa kajitawala. Ulimi ukiachwa ujitawale, unaweza choma msitu mzima. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, how do you use your tongue? Amen. Sikia James vile anatuambia number 6. James anatuambia hivi number 6 ya kwamba na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ulimi ni nini? Ni moto. Ndiyo mwenzako, ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Yaani ulimi ni moto na ni ulimwengu wa uovu. Praise God. Una agree na mimi ya kwamba ulimi ni moto? Do you agree with me? Do you agree with the word of God? Ya kwamba ulimi ni moto? Sikia, ulimi ni moto, ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu na ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile na huwasha moto na jehanamu. Huo ulimi ndio huwasha moto mfululizo katika miili yetu, katika viungo vyetu na hata na moto katika jehanamu. Sikiza mtu wa Mungu. Praise God. Watu kukosana wanakosananga kupitia miguu ama ni ulimi unaanzianga maneno? Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wakikosana wakiwa na ugomvi, mnagombananga na miguu ama ni mikono ama ni ulimi? Hello?
Uongee kama mtu alikunywa chai asubuhi. Na hata kama hukukunywa si mbaya, because bado tuko kwa maombi, na huenda ulikuwa umesema hutakunywa chai asubuhi sababu uko na maombi. Amen. So si uongee vizuri. Nasema hivi, ulimi ndio unasababisha watu wagombane, ama ni miguu ama ni mikono. Praise God. Yule mtu mmekosana sana, mlikosana, mlianzia nini? Ni wapi? Mlianzia wapi? Nini ilianzia kuleta maneno ya ugomvi? Halo? Wewe ulinisema, wewe uliambiana na ukaambia wale, ninakaa hivi, ninakaa mweusi, ninakaa mfupi, ninakaa macho kubwa. Uliambiana watu hivyo. Niambie sasa nikisikia mwenyewe. Ni ulimi unachangia maneno, na ndiye maana mhubiri anasema ama the writer of this scripture anasema ya kwamba ulimi ni moto, ni kiungo kidogo kimejaa majivuno, kinawaka moto mfululizo. Halo? Watu wengi hawaongeleshani mahali popote, mahali unaishi ama mahali unakaa ama mahali unafanya kazi. Nini ilianzia? Ukifuata sana, ni ulimi ulianza. Ulimi ulianza kusema, wewe ulinisema, wewe uliambia watu, wewe uliambia la, wewe uliambia tajiri ninakaa hivi, wewe ulisema ukaenda kukaa. Hello? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hello? Simwangalie mbele, mnaangalia nini chini? Na msome Biblia. Si saa hii mimi kama sisomi, kama ninaeleza naangalia mbele. Praise God. Kama sisomi naangalia mbele. Praise the Lord. Ukiona mtu anaangalia chini serious, ni kama kusema kuna mahali mahindi imeenda. Ni ukweli. Hata mwalimu akiwa anafundisha watoto wanainamia chini, ni kumaanisha hao watoto wako absent minded. Hawako hapo. Praise God. Hawako hapo? Hawako hapo. So uliza mwenzako, ulimi wako unautumia aje? Amen. Uliza ule mtu mlikosana, nini ilisababisha? Muulize ni nini ilisababisha. Muulize ni miguu ilisababisha ama ni mikono ama ni masikio ama ni ulimi. Ongea na jirani hata kama hakozana na mtu. Muulize ule mtu mlikozana last year. Maneno ilianzia wapi? Muulize maneno ilianzia wapi? Ilianzia walinisema? Walinisema. Ilianzia walinisema? Walinisema. Ni nani alihusika kusema? Ulimi. Hello? Praise the Lord. Nani alihusika kwa kusema? Ulimi alihusika kwa kusema. Kwa hiyo ulimi ndiye tunaambiwa na the writer of this book ya kwamba anaambia watu wa Mungu ya kwamba ulimi huu ni moto na unawaka mfululizo. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Na hapo pengine akasema nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ulimwengu wa nini? Wa uovu. Matusi inatoka wapi? Kwa ulimi. Ukitukana mtu, si vidole vinamtukana. Nini inatukana mtu? Nini inatukana mtu? Nini inatukananga mtu? Unainua unasema wewe ni mbwa. Naambia mtu wewe ni mbwa. Bado umeokoka, si ndio? Unaambia mtu wewe ni mbwa. Praise God. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, wewe ile matusi ya mwisho ulitoa ni gani? Si wewe unajua? Hello. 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 Huwezi niambia hujawahi toa matusi, mtu amekukanyaga kwa gari na saa hii kumenyesha na kiatu yake amepitia hapo kijiji ndani. Alafu akiingia kwa gari mnafinyana kidogo, amekupaka matope hapa. Alafu niambie saa nyingine umenyamaza tu, umemwambia asante. Umemwambia asante kweli? Umemwambia asante? Hello? Umemwambia asante? Hello?
Alafu mtu ako na gari kama vile niko na gari, alafu amepita mahali kuna poto, alafu amegonga hiyo poto shwa, na wewe umevaa skati ya white na hiyo maji imekusprutia. Unasikia kumuita ng'ombe, mbwa, paka, nyani, sijui nini, kulingana na ile uchungu umesikia. Yaani mbona huyu mtu ananiona hivyo ama anaona mimi siwezi nunua gari? Na sio hivyo, hata yeye mwenyewe kalikuwa ni kapoto na hakuwa amekaona. Sasa mahali mguu imeingia juu, kumbe kuna kapoto na kamaji kako pale. Sasa na wewe ulikuwa umesimama kando ama ulikuwa tu karibu umekaribia hiyo poto. Maji imekupiga, lakini kuna wengine pia wako na madharau, sikatai. Kuna wengine wako na madharau pia wanaendesha magari. Yeye ajali na hata ajali hata kukupigia maji shauri yako. Hello? Praise God. Lakini ulimi huu ndio umefanya ndugu yako mmekosana, dada yako umekosana, maneno imeanzia kwa ulimi, mukatukanana matusi. Dada fulani mali ameoleka, akapata watu wanaishi vizuri, akakosanisha kila mtu kwa maneno. Anaanza kusema huyu, anaanza kusema huyu, anaanza kusema mnajua fulani, mnajua mtu wa fulani, anafanyanga hivi, anafanyanga hivi. So katika ulimi unapata watu hawaelewani kwa boma sababu ya maneno ya ulimi. Walinisema, waliniambia, waliongea, waliambiana. Unapata watu waongeleshani kwa familia. Shida ni nini? Ilianzia ulimi, musene, masengenyo, kuinukiana, fitina, watu wakafitiniana. Ni nini shida? Hii kiungo tunaambiwa ni moto wa kuotea mbali. Sema moto wa kuotea mbali. Ulimi ni moto na unafaa uotee mbali moto yake. Uotee mbali hii ulimi. Hii ulimi inaweza kufanya tusione mbingu. Hii ulimi inaweza kutukosanisha na Mungu vibaya sana. Halo? Vile mshale moto kidogo inawasha msitu mzima. Hii ulimi ndivyo ilivyo. Usipoitumia vizuri, usipoitumia vema, hii ulimi inaweza kukosanisha na Mungu completely, completely. Hii ulimi inatukosanisha na watu. Tusiwe tuna watu hakuna mtu mko rafiki. Why? Because of the tongue. Hello? Nifanyie namna hii. Uliza mwenzako, ulimi wako unaotumia aje wewe? Muulize, ni watu wangapi umefitini juzi? Ni watu wangapi umechochea juzi? Ati mtu anachochea mwingine aende kuchapana kwa nyumba yake. Mwingine anachochea mwingine aende kufutwa kazi. Mwingine anajipendekeza kwa tajiri na maneno maneno, anajipendekeza, anataka fulani afutwe kazi. Hiyo ni nini? Ulimi. Halo? Tungefungwa ulimi, mimi naweza sema kila mtu anaweza enda mbinguni. Ha? Praise God. Tungefungwa ulimi ama ukate? Unajua ukikata ulimi utaongea mingi, hii kuongea ongea mingi hautaongea. Unajua hii kuongea ongea mingi watu wanaongea sababu ulimi uko na freedom ya kuongea. Lakini ukikata kanusu ndio utajua kweli ulimi ni kwanga mzuri. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ikitumika vizuri to worship God, ikitumika vizuri kumtukuza Mungu, ikitumika vizuri kwa mambo mazuri vile Mungu amekupatia, hajakupatia itumike vibaya, amenipatia itumike vizuri, na ikitumika vizuri ni ya baraka, ikitumika vibaya inaleta kisirani na laana. Kisirani. Watu wengi waongeleshani sababu ya ulimi. Masengenyo kila mahali imejaa hii ulimi. Fitina hii ulimi. Chuki hii ulimi. Halo? Watu wanachukiana kwa sababu ya ulimi hii ulimi. Halo? Muulize, wewe unamalizanga siku bila kuongea maneno ya watu wengine? Hapa ni mtu wangapi wanamaliza siku bila kuongea mambo ya mtu mwingine na uongei mazuri, unaongea negative. Hiyo ulimi ni mbaya sana. Inatafutanga tu makosa. Watu wachache wanakuongeleanga mazuri. Watu wengi ndio wanakuongeleanga mabaya. Hata wewe Kitu hata hujawaitisha kitu, lakini wanakaa mahali wanasikia umekuja kwa mahindi yao, wanaanza kukuonenea vitu negative na hujawafanyia kitu, hata hujaomba pesa. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Muulize, hii wiki imeisha, kuna mtu uliongelelea? Praise God. Bwana asifiwe. Muulize, kuna watu umekosana na wao kwa sababu ya ulimi? Mwambie ulimi ni moto. Chungana na ulimi. Mwambie chungana na ulimi. Ni moto. Na ndiye maana huyu jamaa amesema ya kwamba nao uwasha moto wa jehanamu. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ni sumu iletayo mauti. Ulimi ni sumu iletayo. Ambia mwenzako chungana na ulimi. Ni sumu iletayo mauti. Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga. Na ni ukweli, ulimi hauwezi kufungika. Unaweza funga paka nyumbani, unaweza funga mbuzi nyumbani, unaweza funga kuku, unaweza funga kitu ya baharini, lakini hauwezi funga ulimi. Hakuna mahali utaweka siku unaweka kamba ulimi useme nimeifungia hapa ikae hapo, ama ikule nyasi hapo, ama ikule chakula hapo. Haiwezi fungika. Ni kakiungo kadogo, lakini hakafungiki. Kama vile mhubiri hapa ametueleza hapo juu, ametaja vitu zinazofungika, lakini ulimi haufungiki. Halo? So ndiye akasema ulimi huu ni uovu usiotulia. Sema uovu usiotulia. Unajua ukichukua mbuzi yako unafungia hapa na itakula ile kitu tunaita tethering, inakula the long the kamba is, the long the rope is, inakula that area, inaitwa tethering. Lakini this one hawezi funga, haifungiki. Utafunga saa ngapi na utafunga na nini? Umeshawahi mtu amesema nimefungia ulimi mahali, ukae hapo kwanza, nitakuja baadaye kufungua. So ni uovu usiotulia, ni sumu iletayo mauti. So ndani yetu kuna sumu iletayo mauti, inaitwa nini? Ulimi. Hello? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ambia mwenzako ulimi ni sumu iletayo mauti. Sumu. Kwa hivyo wewe unabeba sumu na mimi nabeba sumu. So ujihadhari na sumu iko kwa mdomo. Hello? Mtu wa Mungu unasikia? Ambia mwenzako jihadhari na sumu iko kwa mdomo. Na dawa ya hiyo sumu ni haitoki kwa mdomo. Na dawa yake ni wewe ucontrol hiyo sumu. Maana iko pale 24/7. Ama iko hapo 24/7. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mstari mwingine ndio tumalizie, inasema ya kwamba inasema namba 9, sio namba 9. Hiyo hebu niangalie hiyo First Peter 3:10. First Peter 3:10. First Peter 3:10 inasemaje? Nisomee. First Peter 3:10.
Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Na midomo yake isiseme ila. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya. Praise God. Na midomo yake isinene ila, usinene mabaya.
Amen.
Sema ulimi, sikiza leo,
Sikiza leo.
ujifunze
Jifunze.
kuongea mema, kuongea mema na kuachana na ila. Ulimi, wewe ni sumu uliye ndani yangu, lakini ninakukanya leo ujifunze kufanya, kuongea yaliye mapenzi ya Mungu. Amen. Praise the Lord. Ulimi haka ni kadogo, lakini ni kabaya.
Wengi wamekosana, ilianza ulimi. Mlinisema, mlikuwa, mliongea, mkasembeana hivyo. Praise the Lord. Ile kusema nitakufanya inaanzanga na ulimi, kakitu kama majivuno. Majivuno na sumu. Na sumu. Hello? Na sumu iletayo mauti. Maafa. Watu wengi wameua wengine ni kwa sababu ya ulimi. Praise God. Hello? So kwa sababu hiyo ulimi hatutakata, ni sisi ukontrol ulimi. Wewe mwenyewe ukontrol ulimi, maana ni sumu, ni sumu iletayo mauti in na iko ndani yako. So ni wewe uitunze na uitumie vizuri na ukae vizuri, na kila kitu ukifanya ufanye, mwambie Mungu nisaidie, maana singependa niingie katika mitego hii ya ulimi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na ile ulimi ndiye pia inashindanga, inaonanga haitasema, because tumesikia kwa ulimi imejaa, ni kidogo kadogo kamejaa majivuno. Ndiye maana akataka kusema pole, pole, nisamehe. Pole, nisamehe. Akataka kusema kasamehewe. Kako sababu kamejaa majivuno. Akataki kusema tafadhali naomba msamaha. Kama nimekosa naomba msamaha. Hawezi kusema hivyo, kakona kiburi, kanajiona kako ni kakubwa. Hello? Bwana asifiwe. Sasa wewe unasikianga hutaki kusema kuomba msamaha mahali. Unasikia ni kama moyo inakwambia usiseme, lakini haka ndiye kana kuchochea sana usiseme. Because moyo inataka, lakini ulimi unasikia ni nzito kusema. Moyo inataka kusema I'm sorry, lakini ulimi inakwambia usiseme. Usiseme, na wewe unajua umekosea. Hello? Lakini ulimi inakwambia usiseme. Utaonekana wewe ni mdogo sana. Utaonekana wewe ni mjinga. Wewe usiseme, usamehewe. Hello? Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
So, ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu vile anasema na tubariki mwaka huu. Ulimi unaweza kutoa kwa baraka na ulimi unaweza kuchangia kwa baraka. Amen. So tukikaa vizuri mwaka huu, tuchungane na pia na ulimi. Amen. Tuchungane na ulimi, maana ulimi unaweza ongeza zile baraka karibu zinakuja kutushukia, naye shetani anakuja anapitia kwa ulimi, hizo baraka zinaondoka. Halo. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo, ulimi, jifunze kuongea vizuri, kutukuza Mungu. Na wewe ulimi, sumu iliyo ndani yako inayoleta mauti, ninatangaza mimi hautaniua, mimi hautaniua. Nitakaa vizuri, nitaishi vizuri, nitaongea vizuri kwa utukufu wa jina la Bwana. Naomba tusimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono mbele za Bwana. Just take a minute. Ambia Mungu akusaidie. Mfalme mwema, in the name of Jesus Christ. Ninakushukuru sababu ya uaminifu wako Bwana wa mabwana. Wewe ni muweza wa yote, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Mungu wetu, Baba yetu, mara nyingi ulimi umetumika vibaya, umetumika kutukosanisha na wewe, kutukosanisha na watu wengine. Na Mungu wetu, Baba yetu, ninaomba utusaidie, naomba usaidie kanisa lako, maana kila mmoja ninaamini ya kwamba kuna mahali ulimi umekosa kwa njia moja au nyingine. Ninaomba Mungu ulimi wetu utakasike na ulimi wetu ukubalike mbele zako, uwe kiungo kinacholete utukufu mbele zako. Bwana mwema, naomba utusaidie. Semeni Bwana Yesu, ninaomba leo Unisamehe chochote ulimi umefanya, chochote ulimi umetenda, kuchochea wengine, kufitini wengine, kugombana na wengine, kuongelelea wengine mabaya, na njia yeyote ile ulimi umefanya
Bwana Yesu, naomba leo Unisamehe chochote ulimi umefanya, chochote ulimi umetenda, kuchochea wengine, kufitini wengine, kugombana na wengine, kuongelea wengine mabaya, na njia yoyote ile
ambayo imeachilia sumu, ambayo imeachilia moto
ambayo imeachilia ambayo imeachilia moto kwa nyumba ya fulani, kwa kanisa ya fulani, kwa ndoa ya fulani, kwa kazi ya fulani, kwa biashara ya fulani.
kwa nyumba ya fulani, kwa kanisa ya fulani, kwa ndoa ya fulani, kwa kazi ya fulani, kwa biashara ya fulani, Wewe ulimi, ninaomba kuanzia leo ujifundishe kuongea mema, kuongea vema.
Wewe ulimi, ninaomba kuanzia leo ujifundishe kuongea mema, Kuongea mema.
Wewe ulimi, jifunze kuongea mema yanayoleta utukufu kwa Mungu wetu.
Wewe ulimi, jifunze kuongea mema yanayoleta Kwa Mungu wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.